Assalamu alaikum mtazamaji wa TBC1, sehemu pekee ambayo umejishaeneza ukweli na uhakika. Karibu, hii ni Kata kwa Kata, kipindi tembezi, kipindi ambacho kinazurura kweli kweli, kinakwenda maeneo mbalimbali, kila kata tunatia mguu, lengo kuibua yale ambayo yamefichikana. Je, kuna fursa ama kuna changamoto? Yote hayo katika Kata kwa Kata tunakwenda kukuonyesha. Mimi ni Maulidi Kambaya, nipo na mtembezi mwenzangu
Tumadandi.
Ehe.
Habari za leo?
Salama. Mara mwisho ilikuwa nini samaki kule?
Leo nimekuja huku. Mara ya mwisho tulikuwa Buza Kidagaa.
Kisamaki. Kisamaki. Kidagaa, naam.
Kidagaa. Tukahoji kidagaa ni nini? Kidagaa ni jina la mtu au kidagaa ni dagaa wenyewe halisi tunaowafahamu? Tulitoka na majibu pale.
Sasa nikwambie kitu. Kidagaa tukasema, tukakubaliana kwamba huenda kawa ni kisamaki dogodogo au kisamaki ambacho kimedunishwa. Mwanagati maana yake mwana maana yake ni mtoto. Alafu kuna gati. Je, huyu gati ni nani?
Mtazamaji, leo tuko katika kata ya Mzinga. Kata ya Mzinga tuko kwenye serikali ya mtaa wa Mwanagati. Mwenyekiti wake ni Ramadhan Rashidi Kinyaia. Tunao wajumbe wake mkono wangu wa kushoto, lakini tuna timu nyingine mkono wa kulia, na leo tuna kitu Waingereza wanaita privilege. Tumepata ulinzi na usalama wa uhakika. Tunaye afande hapa.
Ehe, polisi kata ya Mzinga. Anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Bwana Petro Edward Malonga. Tuko naye hapa.
Tuko hapa kwa ajili ya kuletea changamoto, mafanikio, lakini na mipango katika levo ya kata. Mgeni wetu mkuu huwa ni Mheshimiwa Diwani ambaye kwa mujibu wa maelezo ya mwenyekiti wake yuko njiani akielekea mahala hapa. Lakini wakati tunamsubiri diwani, tunazo taarifa kutoka kwa ndugu zetu waliotupokea mahala hapa. Wangetamani tuzungumze hiki na kile katika hali ya kuelekea na ule uchaguzi wa Novemba 20 na ngapi?
27.
Kazi kwako.
Ehe. Yule wa kwanza kutufungulia kama ana jambo la kuzungumza, mwenyekiti kwa hapa, lakini pia polisi kata kwa hapa. Tuwazungumza kwa pamoja, tuwajenga pamoja mtaa wetu. Wa kwanza kuzungumza ni nani? Tuanze na babu pale. Ehe. Kama kuna maendeleo, kuna changamoto, kuna fursa, tafadhali jitambulishe, tuambie.
Mimi naitwa William Kibwesi Rugesha, mwenyeji wa hapa, nakaa karibu, sio mbali, ni hapa hapa. Ndio.
Tuambie, katika kata hii ama mtaa wenu huu kuna changamoto gani ambazo zipo?
Kwa kweli kata yetu hii sioni kama kuna changamoto kubwa sana, zipo ndogo ndogo, lakini sio changamoto za kutisha au za kusema labda za ajabu ajabu. Labda changamoto naweza nikasema labda kidogo labda ya maji, kidogo tuna maji ambayo yamechanganyikana na chumvi ambayo kwa kweli kwa kunywa sio mazuri sana.
Maji hayo ya mmechimba wenyewe ama maji ya DAWASA?
Maji ya DAWASA.
Aha.
Ndio kidogo naona yana chumvi. Alafu changamoto nyingine ni kuhusu labda barabara, lakini naona kidogo iko njiani. Changamoto nyingine ni barabara. Kwa kweli barabara yetu kutoka hapa kuelekea mpaka Kitunda, kama tunaelekea Banana, sio nzuri. Mvua inaponyesha barabara inaharibika sana, maji yanajaa madimbwi, kwa hiyo inaleta changamoto. Naweza nikasema labda changamoto sana sana ni hizo ambazo mimi nazoziona.
Asante. Babu ameanza na changamoto mbili. Maji yana chumvi chumvi, lakini pia changamoto ya barabara. Mwingine tuwe huru, karibu. Jitambulishe.
Jina langu naitwa Michael Alibanus John. Ni katibu wa kata wa Chadema. Changamoto kata ya Mzinga zipo nyingi tu. Kwa mfano kama alivyosema babu yangu, barabara zetu hizi ni mbovu, mvua ikinyesha, na hata mvua ingekuwa imenyesha msingefika maeneo haya, na naamini mngeishia Kitunda kwa sababu barabara hazipitiki mvua ikinyesha. Lakini pia changamoto nyingine ni hii ya uandikishaji. Kama jana nilipigiwa simu na mawakala wa Chadema pale shule ya msingi Mwanagati. Mkuu wa shule alikuwa ametoa wanafunzi walio na umri wa chini wa miaka 18 ili wajiandikishe.
Walikuwa ni wanafunzi 150 walikuwa na baada ya kuwa nimepigiwa simu nilifika maeneo yale, nilimwomba mwandishi aniruhusu tu kwanza nizungumze na wale watoto, nikawahoji. Umri wao ulikuwa ni miaka 15, 16, kwa sababu mwingine alisema amezaliwa 2009, mwingine 2008. Sasa nikawahoji vipi, na hawakuwa wakazi wa Mwanagati, wengine Buza, wengine Banana, na wakazungumza kwamba wameambiwa na mkuu wa shule ili waende wajiandikishe. Sasa nilikuwa nimetembelewa na viongozi wangu wa mkoa, niliwaomba tuende kwa mkuu wa shule, tulienda tukaongea na mkuu wa shule. Mkuu wa shule hakuwa mstaarabu, alitoa maneno makali, lakini baada ya kuwa tumembana kikweli kweli, kwa sababu tulimwambia tutamshtaki kwa sababu alikuwa amekiuka sheria na kanuni, ilibidi twende atuambie kwamba yupo afisa elimu ndo aliyemruhusu kwamba watoto hao waende wajiandikishe pamoja na mtendaji wa mtaa. Hivyo tulifika kwa afisa elimu, sorry, ni mratibu elimu wa kata, tulifika kwake tukazungumza. Kweli yeye alikubali kwamba amemwambia mkuu wa shule kwamba watoto waende, lakini alimwambia waende walio na umri wa miaka 18. Kwa hiyo mimi ombi langu ni, lakini nimpongeze polisi kata, anatupa ushirikiano wa kutosha pamoja na afisa mtendaji wetu wa kata. Ni watu ambao mimi niseme kwa kweli hawana kama ni wanasiasa, siasa yao wameiweka moyoni, hawaoneshi waziwazi. Mimi ombi langu, sisi sote ni wamoja. Ninachoomba ni kwamba tuishi, tushindane kwa hoja. Kwa kweli nilikuwa naomba ombi langu kwa mheshimiwa polisi kata, kwa sababu yeye ndo mlinzi wa kata hii, tunaomba aendelee kuwa kama alivyo, na japo nilisikia maneno jana kwamba sisi haturuhusiwi kutembelea kwenye vituo hivyo. Mimi ni katibu, ndo mratibu chama, lazima kikiharibika chochote ndo nitakaohojiwa. Kwa hiyo tunapita kwenye vituo kwa amani. Kwa mfano kama jana nimepita, mimi nikipita nikiwakuta wale siangalii kwamba ni wakala wa CCM na wanunulia wote maji kama ninayo hela mfukoni, kwa sababu sisi sote naamini ni wamoja. Tuendelee kuwa wamoja, tuishi, tupendane, tuijenge Mwanagati yetu, tuijenge Mzinga yetu kwa amani. Kwa mfano aliyekaa kushoto kwangu ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa kwanza kwenye mtaa huu, Mheshimiwa Chacha Agostino Momba. Kwa kweli mabadiliko na maendeleo mengi tumeyaona. Kituo cha polisi kile mnachokiona cha Mwanagati, yeye ndo mwanzilishi. Mheshimiwa Kinyaia yeye amekikuta kituo tayari kimeshaanza kurekebishwa, kwa yeye amemalizia. Ombi langu, tuishi kwa amani, tupendane, tuheshimiane, kila mtu kwa nafasi yake. Mimi ya kwangu ni hayo, ndugu waheshimiwa. Asante sana.
Mwanagati inapakana na kata tofauti tofauti kama Kitunda, inapakana na Buza na maeneo mengine. Hali ya usalama kwa jicho lako ukitazama, usalama upo namna gani katika maeneo yenu?
Kama nilivyotangulia kusema, nimempa pongezi polisi kata, usalama kwenye mtaa wetu uko vizuri. Lakini ni baada ya polisi kata kuwepo, anatupa ushirikiano mkubwa. Mimi ni mwenyekiti wa bodaboda mtaa wa Mwanagati, anatupa ushirikiano wa hali ya juu. Ukimpigia simu hata saa 8 ya usiku anapokea na anatoa ushirikiano wa hali ya juu.
Asante sana.
Asante.
Maulid, nina swali.
Naam, kwangu au kwa wakazi wa Mwanagati?
Kwa mjumbe aliyemaliza kuzungumza sasa hivi.
Naam.
Labda inawezekana na yeye akawa hana majibu, majibu yake labda tukayapata meza kuu baadaye. Kwa hiyo nitakachokiuliza kama kitakuwa na majibu huku, ndugu mwenyekiti, tutakihifadhi kwa ajili ya majibu ya baadaye. Kwa nini tunatumia shule kuandikisha watoto kwa ajili ya kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa ujao, wakati tuna maeneo mahususi ambayo tumekuja kama hapa tumekuta watu wanaandikisha? Ni kwa nini labda ndugu yangu uliyesema hivi punde?
Asante ndugu mwandishi. Shule, kutumia shule sio vibaya, kwa sababu sheria inasema tutumie majengo ya umma. Ndio maana huwa tunatumia majengo kama yale. Kwa mfano eneo la ofisi ya serikali ya mtaa pia na shule ni maeneo ambayo huwa ndo hata yanayotumika kwenye kupiga kura.
Haya, lakini yamkini kwenye shule za msingi watoto wetu wanakuwa hawajafikisha miaka 18. Tukiwa na watoto wa miaka 18 manake tunazungumzia sekondari. Tuliweke pembeni hili, twende tukaangalie changamoto nyingine ambayo tunaona kabisa kwamba sisi watu wa Mwanagati katika kata ya Mzinga hatulali kabisa kabisa na hii changamoto.
Mwanagati.
Kina mama mko kimya sana.
Au kina mama hamna changamoto yote nyinyi?
Au waume zenu wanakasirika mkionekana kwenye television? Kina mama.
Kicheko hiki kinaashiria kwamba wana mambo ya kuzungumza. Na tunaanza hapa.
Kwa jina naitwa Mary Pasco Mlali, ni mjumbe wa DAWASCO. Tunarudi kwenye changamoto ya maji. Kwa kweli Mwanagati kuna changamoto kubwa sana ya maji, na tulitegemea kama tulivyoambiwa sisi wajumbe pamoja na mwenyekiti na mtendaji, muda kama huu maji yangekuwepo, lakini mpaka sasa hivi maji bado hayajafika. Tunaomba serikali iliyokuwepo huko juu mtusikilize vilio vya hapa Mwanagati. Mwanagati kweli visima viko vingi vya watu, lakini wenye kisima kikuvutia maji kwake, kuna watu wanauza unit moja shilingi 3,000 na usipolipa anakukatia maji. Tunaomba kwa kweli serikali itusaidie tupate maji.
Serikali hiyo mkiwaambia kuhusiana na maji, wao wanasemaje?
Sisi kama tulivyoenda kule kwenye kikao cha DAWASCO ndo maji yamesambazwa mipira, walituambia mpaka mwezi wa 10 maji yatakuwa tayari yameshaanza kutoka.
Ambao ni huu.
Wakati ni huu hapa. Sasa ndio maana tunaomba, tunasisitiza watupatie maji. Na vile vile mimi napata changamoto kubwa sana. Walivyoniona natembea tembea, nabomoa vitu vya watu nini, wengi wao wanasema maji yako wapi mpaka sasa hivi? Unaona uongo wenu kwa sababu ya kampeni hizi. Umeona hiyo? Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie tupate maji kwa wakati kama vile walivyotaka.
Haya, ulikuwa unaambiwa mnaona matembea tembea, haya uongo wenu huo. Baba, je, ni uongo kweli ama ni nini?
Kwa jina naitwa Bwana Ramadhani Rashidi Kinyaia. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mwanagati. Awali ya yote kwanza tumshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia katika mtaa wetu huu wa Mwanagati. Mtaa wa Mwanagati nimekuwa mwenyekiti hapa kwanza 2019. Hali ya mtaa wa Mwanagati kwa wakati wa 2019 kwa upande wa maji, kwanza tulikuwa tunatumia visima vya kuchimba sisi wenyewe wana Mwanagati. Na visima hivi vilikuwa vinasambaza maji kwa watu wote, lakini kuna watu binafsi ambao wamechimba visima vyao pia wanatoa huduma ya maji. Lakini sasa hivi tuna mradi wa DMDP wa maji wa World Bank ambayo sasa hivi wamesambaza maji yanatoka katika kisima kikubwa cha Bangulo, ambayo kwetu sisi mtaa wa Mwanagati wanasambaza maji kila bloku. Tukisema kila bloku, sisi hapa tuna bloku 7 za kupima na bloku moja ambayo sio la kupima, ambayo maji ya bloku kubwa kubwa ilipita bomba kubwa, lakini limekatiza kila mitaa mpaka huku limepita kila zoni ya mitaa, ambayo sasa hivi wanaunga maungio yale ya maji na kufanya test ya maji kama yanaweza kupita za sawa, kama kuna sehemu kuna leakage. Katika zoezi la maji upande huo bado hawajamaliza. Watakapomaliza ndio ataunga. Kwa hivyo ukipita bado utakuta kwamba watu wanaendelea na hii kazi.
Kwa mwezi wa 10 ambao walikuwa wameahidiwa,
Mwezi wa 10 walikuwa wameahidi kwamba maji yatakuwepo, tunategemea kwamba yatakuwepo kwa sababu sasa hivi wanafanya test na kuunga maungio yale ya maji kwa ajili ya kufanyaje, ya kupita maji. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana nategemea mwezi huu wa 10 maji yawepo.
Kwa hiyo unasimamia kauli ile kwamba mwezi wa 10.
Nasimamia kauli mwezi wa 10.
Mvua zikinyesha barabara zipitiki maeneo yako.
Mvua zikinyesha sio kwa Mwanagati, tuseme kwa Dar es Salaam nzima, mvua zikinyesha maji barabara hazipitiki.
Tuzungumzie Mwanagati. Si tupo Mwanagati.
Tupo Mwanagati.
Tuzungumzie Mwanagati.
Tuko Mwanagati. Kama ulivyokuja, nafikiri mmekuja kwa kupita barabara ya Buza. Mmeangalia serikali nguvu iliyotumia kubwa kujenga barabara. Tukiangalia, tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge Mheshimiwa Jerry Silaa na Mheshimiwa Diwani, kwa sababu kuna mradi wa barabara, tuna mradi wa DMDP, lakini tuna mradi wa ujenzi wa barabara kwa mapato yetu ya ndani. Ukiangalia mlipoingia pale kwa Mparange, pale jengwa barabara 0.5 ya lami ambayo iligharimu shilingi milioni 670. Imejengwa barabara kiwango cha lami 0.5 ambayo imegharimu milioni 670. Ukitoka umekuja kukuta sehemu nyingine wanatengeneza barabara tena ambayo hiyo ni 0.5 ya pili ambayo na yenyewe hiyo imegharimu milioni 680. Sasa hivi tuna kilomita 1 tena ya lami, lakini bado tuna mradi wa DMDP. Na barabara hii ukiangalia 2019 Na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi tunapokwenda tumeifanyia marekebisho barabara hii, inatengenezwa barabara hii, inapitika kwa kipindi cha mwaka mzima. Maji kutuama barabarani ni jambo la kawaida kabisa, maji kutuama barabarani, lakini hamna gari ambayo imeshindwa kufanyaje kufika katika eneo kwa sababu ya kushindwa kupita. Kuanzia 2019 mradi iliyotekelezeka na serikali iliyotekeleza katika mtaa huu wa Mwanagati ni miradi mikubwa yenye thamani kubwa katika eneo hili la mtaa huu wa Mwanagati, tofauti na mitaa mingine yote. Kama unavyoangalia, ukiangalia tukienda kwenye majengo ya shule za msingi. Shule ya msingi tumekuja 2019 tumejenga madarasa mawili ambayo yamegharimu milioni 40. Tumekwenda shule ya sekondari tumejenga madarasa matano yamegharimu milioni 100. Tumekuja ujenzi wa kituo cha polisi. Ndugu yangu hapa amesema kwamba wametengeneza kituo cha polisi. Nataka niwahakikishieni, utafiti wa kwanza wa kituo cha polisi watu wengi hawajui. Utafiti wa kwanza ulifanywa na watu wanne, akiwepo mtu mmoja anaitwa Valence Mlingi, akiwepo mtu mmoja anaitwa Kamishna Mari, akiwepo mama mmoja ambaye sasa hivi kwa bahati mbaya ni marehemu anaitwa Mama Kwidika, nikiwepo na mimi Bwana Ramadhani Kinyaia, ambaye tulitoa fedha za kufanya search kutafuta eneo katika eneo la Mwanagati kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi. Eneo hilo tukalipata ujenzi wa kituo cha polisi pale. Baadaye tukachagua kamati ya kwanza kusimamia. Wao walichofanya, ramani alichora mtu mmoja anaitwa QS Saenda ambaye ni kamishna wa jeshi la magereza Tanzania. Yeye ndo design ramani ya kuchora pale. Lakini ndugu zangu hilo hawajui kwa sababu ambao kuna mara nyingi mpiga picha haonekani. Baadaye wakaanza ujenzi, lakini ujenzi ukasimama. 2019 nakuja mimi, ujenzi uko kwenye foundation. Tumemaliza kituo kile, kimegharimu milioni 218. Tumeweka furniture ndani. Askari wameingia. Sasa hivi kinatoa ulinzi na usalama. Katika eneo letu hili la Mwanagati tumepakana na kata nne, tumepakana na Kilungule, tumepakana na Buza, tumepakana na Kitunda, tumepakana na Kivule. Lakini kuingia Mwanagati lazima uvuke bonde, ambao utavuka bonde kutoka Mpalange, utavuka bonde kutoka Kilungule, utavuka bonde kutoka Kitunda. Kwa hiyo hali ya wizi ilikuwa ni mbaya sana 2019. Sasa hivi hali ya wizi, ulinzi umeimarika. Ndio maana sana tunamshukuru sana polisi kata katika upande la ulinzi na usalama.
Sawa, uwepo wa kituo cha polisi ni jambo moja, uwepo wa askari polisi ni jambo jingine, lakini pia tuwape kongole Mheshimiwa Rais amewapatia gari Land Cruiser ya kisasa kabisa.
Jambo jingine ya kisasa kabisa, new brand car.
New brand, ndio maana ya kisasa.
Yes, ya kisasa.
Nataka nirejee kwa polisi kata hapa atuambie siri ya mafanikio ni ipi mpaka hii leo watu wanakupa shime na kongole ujio wako katika maeneo haya na maeneo haya kuwa salama siku zote.
Asante ndugu mtangazaji.
Zungumza na yule pale.
Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi Petro, ni polisi kata wa kata ya Mzinga. Kwanza mafanikio ni pamoja na jamii yenyewe. Jamii tumeshirikiana, kwa maana mimi natoa elimu kwa jamii kuwahamasisha watambue madhara ya uhalifu na wakatae uhalifu jamii yenyewe. Kwa maana tunasema jamii wakatae uhalifu wa kusema familia yangu haina mhalifu. Kuanzia ngazi ya familia wakianza kukataa uhalifu, maana sisi wote huku mtaani hali itakuwa shwari. Kwa hiyo kwa maana wahalifu wanatoka kwenye familia zetu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tulichokifanya kuitisha mikutano kwa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa yetu mitatu. Tuliangalia shida kubwa ni vijana, wakishavuta mabangi ndo wanaangalia changamoto ziko wapi za kufanya nini ambazo wanaweza tukazizuia. Changamoto ya kwanza inatusumbua ni vijana kuvuta bangi. Wakishavuta mabangi wanaanza kufanya uhalifu, kukaba, kuvunja majumba pamoja na kuchomana visu wenyewe kwa wenyewe ama kuchoma watu wengine. Kwa hiyo tulizuia ile kwa kuwashirikisha jamii wenyewe ambao watoto wao wanatoka mle, ili wakatae na wawafichue wale watoto wao. Kwanza sio kuwakamata tu, ni kuwapatia elimu ili waweze kuacha. Lakini tulichofanikiwa kabisa ni wale vijana wenyewe kuelewa kwamba jamii sasa hivi inakataa uhalifu na nyinyi wenyewe ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo wahalifu mtafute kazi zingine za kufanya kuliko kuendelea kujishirikisha na uhalifu, na ndio maana tuliunda vikundi vya ushirikishi tukafanikiwa katika hilo, wakawa walinzi wazuri. Tukaendelea kushirikiana na jamii pia kuhakikisha wanawasapoti kwa namna nyingine ili waweze kufanya ulinzi huo. Mimi nawashukuru sana wenye vitu wamenisaidia, wao ndio wanaunda hivyo vikundi, lakini pia tumeshirikiana kwa pamoja kuhakikisha jamii inakuwa salama.
Maeneo mengi nchini Tanzania inaripotiwa suala zima la ukatili. Katika kata yako hali iko namna gani?
Kwa kweli ukatili ni tuseme jamii nyingi zinakuwa na ukatili. Lakini kabla ya polisi kata mimi kuja hapa, kulikuwa na makosa mengi yanaripotiwa ya kulawitiwa, kushambuliana. Kwa hiyo tuliendelea kufanya hiyo hiyo njia ya kutoa elimu. Tuseme elimu imesaidia sana. Tunafanya mikutano, tunafika mashuleni, tunaenda sehemu mbalimbali, makanisani, misikitini, mikutano ya hadhara. Kwa hiyo watu wamekuwa na uelewa. Tuseme kwa matukio ya kuripotiwa hapa katikati, ukiangalia wananchi wenyewe mashahidi, hatujapokea matukio ya ukatili kuripotiwa hapa kwa muda mrefu. Kwa maana watu wanaelewa, na hata tukio likitokea tunaliattend kwa haraka ili kuonyesha kwamba hili jambo ni serious na tulichukulia hatua ikiwemo watuhumiwa kupelekwa mahakamani, na unaona tumeweza kuokoa ile jambo na sasa hivi matukio mengi hayaripotiwi.
Asante. Tuma Dandi, kama una jambo.
Mwongozaji wa kipindi hiki ni mkorofi sana. Naogopa kusema ni katili, lakini anazingatia muda, uweledi wake. Tumemfundisha huyu. Mwongozaji wa kipindi Rusungu Benjamin anasema zimebaki dakika 2 kipindi hiki kifike tamati. Yamkini bado tuna mambo mengi ya kuzungumza kutoka katika kata ya Mzinga, masuala ya afya, masuala ya mazingira, masuala ya wanawake na watoto, masuala ya watu wenye ulemavu, masuala ya mitaji 10% zile tukizigawa katika makundi ya 4 4 2 kwa wenye ulemavu na mambo kadha wa kadha. Lakini Maulidi, kwa sasa itoshe kusema yamkini tuko kwenye tamati ya kipindi cha kwanza kutoka katika eneo la Mwanagati. Hatujafahamu maana ya neno Mwanagati. Hawajatuambia hawa jamaa.
Babu, Mwanagati ni nini?
Yamkini linatokea miongoni mwa jamii za Wakurya.
Mpe kwa ufupi kabisa.
Hebu tufunge na hili tufahamu Mwanagati ni nini?
Kwa ufupi kabisa atuambie.
Kwa jina naitwa Chacha Agustina Momba. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwanagati wa kwanza kabisa kwenye eneo hili. Na changamoto kubwa ambazo zikuwepo, mimi nimezitatua, kero nyingi zimekuwa zimepungua. Nianze kusema kwamba kuna changamoto nyingi.
Mwanagati lipatikanaje?
Mwanagati maana yake ni kisima kiko pale Mwanagati shule. Kile kisima kulikuwa na wakazi wa pale wanaishi. Sasa ilipofika sehemu moja au nyingine, kulikuwa na ajali ya mtoto katumbukia kwenye kile kisima. Baada ya kutumbukia, kuna alikuwa mwenzake ambaye alikuwa ni pembeni, akaripoti kwa mama yake kwamba Mwanagate, yani mtoto yuko katikati ya kisima pale, katumbukia katikati ya kisima. Kwa hiyo ikaitwa jina la Mwanagati. Sasa tulipokuja watu wa kutoka Tarime Mara, tukaita Mwanagati, sio Mwanagate tena, ikaja ikawa Mwanagati. Sawa?
Haya.
Mwanzoni kabisa hapa ulikuwa ni mtaa unaitwa Makangarawe. Jina Makangarawe la Kizaramo hilo. Ndio ikafikia sisi watu wa Mwanagati tukabadili kuwa Mwanagati baada ya Makangarawe tukajitokeza waziri. Sasa tulipokuja sisi Wandawa, tunaitwa Wandawa, ndio tumezindua jina hilo kuwa Mwanagati moja kwa moja, kwamba ni jina la Kikurya limeitwa Mwanagati, Mwanagati mpaka leo.
Asante, asante sana. Mwanagati, Mwanagate imeenda hivyo. Kwa lugha ya Kiswahili mwana maana yake ni mtoto. Sasa yule gate ndo alikuwa ametumbukia au gate ndio eneo. Kwa mwana yupo ndani ya kisima.
Katikati ya kisima.
Haya, namna hiyo mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika. Kipindi ambacho tunafikia tamati kwa sasa ni Kata kwa Kata, kipindi ambacho ni tembezi, kipindi ambacho kinatembea katika maeneo mbalimbali, na hii leo tupo hapa katika kata hii tukiangazia mengi, na bila shaka mengi umesikia, lakini wanasema Waswahili, wakati unakwenda matiti, hakuna namna. Sisi tumalize kipindi cha kwanza na kuanza kipindi cha pili, na kwa heshima na taadhima Tuma Dandi tufungie kipindi cha kwanza.
Ndugu zanguni mnaotutazama hivi sasa, hakika tumefikia tamati ya kipindi sehemu ya kwanza. Kimezungumzia changamoto kama mbili tu ama tatu kuhusiana na masuala ya maji, kuhusiana na masuala ya miundombinu, lakini kidogo kwa mbali tumezungumza kuhusu elimu ya uchaguzi na kupiga kura. Itakumbuka kwamba mwaka 24 Novemba 27 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ukumbuke itakuwa Jumatano na Mheshimiwa Rais ametangaza itakuwa hawaendi kazini ili wote wakashiriki.
siku ya mapumziko, Itakuwa siku ya mapumziko. Haya basi, kumbuka kwamba uchaguzi huu Tunaelekea ule uchaguzi mwingine mtamu wenye uhondo na vurugu za kila kitu, uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kutoka hapa MWANAGATI, kwa niaba ya Maulidi mwana wa Kambaya, wapiga picha wetu Boniface pamoja na Furaha Eliabu, mwongozaji wa kipindi hiki alikuwa Lusungu Benjamin. Kwa niaba ya wote hawa tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kupitia TBC1 kwenye ukweli na uhakika.